Siku ya wababa duniani bwana imekuja na mambo mengi sana, hasa hasa kwa macelebrity wetu hapa Bongo ambao hawaishiwi headline, vituko kama vyote. Na kwa mwezi huu wa msimu huu wa wababa duniani, Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya watu ambao wamepata kick ama gigi ama kuzungumziwa sana kuliko mastaa wote, naweza kusema hivyo kwa sababu ni watu wengi sana wamejitokeza kumuishi hiyo siku ikawe njema kwake. Tuliona Hamisa Mobetto alifanya hivyo, Zari the Boss Lady akafanya hivyo, na headline zikawa kama zote kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wengi wakawa na mengi ya kusema. Lakini kilichokuja kuua bendi ni baada ya Husna Maulid ambaye siku chache tu zilizopita tulisikia tetesi anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, na mambo yakawa mengi kwenye mitandao ya kijamii, na yeye pia bwana ikatokea pia akamuwish Happy Father's Day Diamond Platnumz. Of course sisi tulikuwa tunasikia ni tetesi tu kwamba mrembo huyu anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz na mambo ni mazuri sana, lakini bana tulikuwa tunahisi ni stori za kutengenezwa tu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mrembo anaendelea kututhibitishia kwamba ni kweli yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na hakuna ubishi hata kidogo. Na siku ya wababa duniani bwana aliposti same picha ambayo pia Zari the Boss Lady aliposti kupitia Insta story yake, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye akawa ni mtu wa tatu kuiposti hiyo picha, na mbaya zaidi yeye ndo alianza kabisa kuiposti kuliko wale wote ambao wapo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na hivyo ikawadhihirishia watu kabisa kwamba mawasiliano kati ya Husna na Diamond Platnumz ni mazuri sana, ndio maana anapata vitu deep kutoka kwa Diamond Platnumz ambavyo wengine huku nje wanakuwa hawajavipata, na yeye anakuwa wa kwanza kabisa kutumiwa kila kitu. So headline imeendelea kuwa kubwa sana na watu wameporomoshwa maneno matusi kama yote kwake Husna Maulid na kumwambia maneno kadha wa kadha. Husna Maulid bana, baada ya kuposti picha ya Diamond Platnumz aliweza kuandika neno fupi tu Happy Father's Day, alafu akamute na kukausha hivi akisubiria mapovu ya watu. Mapovu ya watu bana yamekuja kama yote. Moja ya mashabiki bana aliweza kumwambia kwamba we naye hebu tulia huko, kwa kung'ang'ania jambo ndiyo mwenyewe huko, watu kukukosea unadeti Chibu, watu kukusema unadeti Chibu imekuwa shida. Uache mwanaume aliyekuzalisha umgande baba wa watu, nyie ndo mnaharibia jina. Kitulize muishi aliyekuzalisha, tuondolee kiki sisi, wacha kufosi mambo. Kesha sema yupo single, pambana na hali yako, ebu kupe we. Baada ya hicho alichokisema huyu shabiki official Husna Maulid aliweza kumjibu, ukumbuke pia mimi ni baby mama wake, kama una nyege kakojoe ulale. Maneno hayo mazito sana kutoka kwake Husna Maulid ambaye imebidi atengeneze headline kama zote baada ya kudondosha kauli nzito kama hiyo ambayo ameiporomosha. Baada ya hiyo kauli ya kwake Husna Maulid, wengi pia walitiririka kwenye comment section na kuanza kumporomoshea matusi, kitu ambayo pia ilimpelekea kumute comment na kufunga ile comment section, watu wasiweze kucomment tena, ila picha ikaendelea kuwa pale ikiendelea kuwafanya watu watokwe mapovu kama yote. Ni wajuze tu, Husna Maulid sio mara ya kwanza kutajwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Amekuwepo kwenye movie kwa muda mrefu sana. In the 4 or 5 years tumekuwa tukisikia ametoka naye, mara zimeisha, wametoka, wameachana. So imekuwa ni ile off and on kama ambavyo ilikuwa kwake Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, na mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa mara nyingine tena Husna ndo huyo kashaendelea kuwa anatajwa sana kutoka na Diamond Platnumz, na yeye bana ameamua kwa dhati kutembelea kiki na kuendelea kuwafanya watu waamini kwamba anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Of course pia kuna baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wanaendelea kusema kwamba yawezekana anachokisema Husna Maulid kikawa na ukweli, kwa sababu mambo ni mengi, muda tu ndo hautoshi. Na kwa vipi hapa Apate vitu deep vya kwake Diamond Platnumz, na inakuwaje apate access ya kumposti Diamond Platnumz wherever she can feel like, eh? Mambo yanakuwa mengi, lakini pia wengine wanasema Husna anajaribu kumrusha roho Zari baada ya Zari kugundua kwamba yeye anatoka na Diamond Platnumz na saizi yeye ndo main chick wa Diamond Platnumz. So huyu mrembo amekwisha kuzaa na mkaka fulani hivi wa nje ya nchi huko mambelembele, na bado tunamfuatilia tumjue zaidi. Inasemekana ni Msenegal, amezaa naye baby girl na mtoto mwenyewe yupo kwenye around 2 ama 1.5 years hivi, kwa hiyo bado mdogo sana, lakini ndo hivyo, tetesi za yeye kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz zimezidi kumwandama, na hivi sasa bana anasema yeye pia ni mama mtoto wa Diamond Platnumz. Je, kwa mtoto yupi? Je, ni huyu huyu wa Msenegal ama kuna mimba anatarajia kuzaa? Bado tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua ni kipi hasa kinaendelea. Kwa upande wa Diamond Platnumz hajasema chochote kuhusiana na hii kesi na ameendelea kung'ang'ania kwamba he is single and not ready to mingle, kwa sababu saizi amefocus zaidi kwenye kazi zake na hataki ishu za mademu, ishu za walembo, ishu za watu kumzungumzia yeye, ishu za vitu vitu vya mapenzi. Saizi amefocus zaidi kwenye kazi zake, na jana tu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya kwake yeye akiwa na msanii wake mpya kabisa katika record label ya Wasafi ambaye ni Zuchu, na hakuweka caption yoyote na kuacha watu na maswali wakijiuliza, je, ni nini kinapikwa in the kitchen? Je, kuna ngoma kati ya Zuchu na Diamond Platnumz ama nini? Of course wanaonekana wamekaa studio hivi, alafu picha ya kinyamwezi sana. So wengi wameitafasiri kwamba kuna ngoma inapikwa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz na itatoka siku za hivi karibuni. So pia tumeshakuwa tunasikia tetesi kwamba Zuchu pia amekuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, zo ni kwa siri sana, lakini pia inasemekana Zuchu ndo main chick ambaye amekuwa akipendwa sana na Mama Dangote, na Mama Dangote amekuwa akijaribu kwa namna moja ama nyingine kumforce Diamond Platnumz afunge ndoa na Zuchu, kwa sababu Zuchu na Diamond Platnumz wameendana kwa mambo mengi na mambo kama hayo. Mambo yanasemwa mengi sana na watu kuhusiana na hizi issue ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua yaliyomo yamo, na kama hayamo inakuwa vipi. Husna Maulid anaendelea kuforce kutafuta jina kupitia Diamond Platnumz kwa nguvu kama zote. Kuna kipi hasa ambacho kinamfanya yeye Zuchu yeye Husna aendelee kuamini kwamba ana nafasi kwa Diamond Platnumz? Je, ni Diamond Platnumz ambaye anampa jeuri ya kufanya hivyo? Of course watu ambao wanatokaga kimapenzi na Diamond Platnumz mara nyingi sana hujikuta wanashindwa kujificha na kuamua kuyanika wazi mahusiano yao na Diamond Platnumz. Hatujajua ni kitu gani hasa Diamond Platnumz huwa anawapa hawa warembo, wanachaluka na kujikuta wanasema kila kitu kwa mitandao. Tunakumbuka hata kipindi Rose ametajwa kama moja ya watu ambao wametoka kimapenzi na Diamond Platnumz, alianza mbwembwe kama zote, mara mposti Diamond Platnumz, mara aseme yeye ni Mrs D, mara mama Kijacho, tafulani tupu. Mambo yakawa mengi kwenye mitandao ya kijamii na stories zikawa kama zote. Mwisho wa siku bana, watu ikabidi tuzoee na tusahau kuhusiana na Rose ambaye aliweza kuwekwa wazi na Diva the Boss, moja ya watangazaji wa Clouds Media ambao pia wamekwisha kuacha huko na saizi wana mishe zao zingine tu. Zo pia tumeshasikia tetesi kwamba Diva pia anatarajia kuhamia EFM Tanzania na TVE kwake Majizo ama Francis Majey ambaye ni moja kati ya wakurugenzi wa media wanaofanya vizuri sana kwenye industry ya habari kwa hivi sasa, na amekuwa akitengeneza headline kadha wa kadha kupitia kazi mbalimbali ambazo ameendelea kuzifanya. Na back to the point, Husna Maulid saizi anatumia fursa ipasavyo, anatengeneza kiki daily na anaendelea kuzungumziwa, na siku ya wababa duniani hakutaka ipite kizembezembe, na aliamua kumposti Chidi Chibde kuwarusha roho watu na kuendelea kuaminisha kwamba anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, na mbaya zaidi akaweza pia mpaka kucomment kwa kusema kwamba yeye pia Ni mama mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa tunajiuliza kwa mtoto gani? Huyo huyo ambaye tunamjua ama kuna mwingine on the way coming? Na kama ni ipo anayekuja, basi shughuli shughulini, huyu tena ndo anakwenda kuwa baba wa tano. Diamond Platnumz ni noma sana, hasa hasa kwenye masuala mazima ya mahusiano, huwa anatuacha watu wengi njia panda, tusijue cha kufanya. Mi bwana, sina mengi sana ya kusema, ila tu naomba uendelee kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupewa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umefanya vizuri sana. Tukutane wakati mwingine.